Hi guys, Bamutu Diko leo tunapika Nutty Banana Bread na tutaanza kwa kuweka vikombe viwili vya unga wa ngano ndani ya bakuli safi. Tutaendelea kwa kuweka kijiko cha chai cha baking soda, kijiko cha chai cha baking powder, nusu kijiko cha chai cha iliki na nusu kijiko cha chai cha chumvi. Baada ya hapo tutachukua mchapio na kuchapa chapa chapa kama baba anavyochapa ile kitu. Ndani ya bakuli safi lingine tutaweka nusu kikombe cha siagi isiyo na chumvi pamoja na kikombe cha sukari. Na kwa kutumia mchapio tutachapa chapa kama kawaida yetu. Baada ya kila kitu kuchanganyika pamoja, tutaendelea kwa kuweka mayai mawili na hatuweki mawili kwa mkupuo. La kwanza changanya changanya changanya, kisha tunaweka la pili. Yes, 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 just like so. Tutaendelea mwanawane kwa kuweka vanilla kijiko cha chai, na hii ni vanilla extract. Tutasonga mbele kwa kuweka kijiko chakula cha peanut butter, tutaichanganya vizuri, na baada ya hapo tutaendelea kwa kuweka ndizi, na hizi ni ndizi tano zilizokwiva mpaka zinakaribia kuoza, kuiva haswa, zile ambazo mpaka ganda limekuwa jeusi mwanawane. Tutaendelea kwa kuweka robo kikombe cha maziwa fresh ya shafa, tutachanganya vizuri maziwa na tuko tayari kuweka unga wetu ambao tuliuandaa mwanzoni. Sasa hatuweki unga wote kwa mkupuo mmoja, tunaweka kwa awamu mbili. Kwa hiyo tunaweka nusu, tutachanganya vizuri kisha tunamalizia nusu iliyobakia. Na kwa wenzangu ambao hamna stuli ilo kama mwali wenye vipapatio, lazima mkome mpaka mchapio ulitubu. Anyway, tutamalizia kwa kuweka kikombe kizima cha chocolate chips. Kama una chocolate chips, tumia chocolate ya kawaida. Hii nimetumia ni milk chocolate. Baada ya hapo tutachukua loaf pan yetu na kuispray na mafuta kama mnavyoona. Tutachukua parchment na kuifit ndani. Tutaispray parchment nayo na mafuta, kisha tutaenda kuweka batter yetu ndani ya hii loaf pan. Baada ya hapo, mnaona tutagonga gonga hii loaf pan kutoa hewa. Tutatumia mwiko kusawazisha banana bread yetu iwe even. Tutamalizia kwa kuremba na black raisins, tutaweka na milk chocolate kidogo, na mwisho kabisa tutamalizia kwa kutia pistachios. Look at how pretty it looks jamani, hata hatujapika hapo. Anyway, tutabake banana bread yetu kwa moto wa nyuzi joto 160 kwa lisali moja na nusu, na ikitoka kwenye oven inafanana hivyo. Tutaenda kutoa kwenye loaf pan na kubandua parchment, na ili kuhakikisha imekuiva tutaenda kuingiza fimbo ya mshikaki, na ikitoka safi it means we have won. And look at this, Monalisa sijai kuwadanganya Bamutu. Perfect. Bye guys.